Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei LAVROVE amesema kwamba Moscow italipa kisasi dhidi ya makombora ya ATACMS na wale wote waliohusika kushambulia Urusi kwa makombora yaliyotengenezwa na Marekani wataadhibiwa, anasema waziri huyo wa mambo ya kigeni Bwana LAVROVE. Moscow italipiza kisasi dhidi ya kuendelea kwa mashambulizi ya Ukraine katika ardhi ya Urusi kwa makombora ya masafa marefu yanayotolewa na nchi za Magharibi. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei LAVROVE alisema siku ya Jumatano. Amesema kuwa katika nyakati ambazo Urusi ilitoa onyo kwa mataifa yote ni juu ya matumizi ya silaha za masafa marefu kurushwa hadi katika ardhi yake, lakini hili anasema linafanywa na mataifa ya Magharibi kwa nia ovu ya kutafuta vita vya muda mrefu na Urusi, na hivyo Urusi ipo tayari kwa ajili ya kukabiliana na mataifa yote ambayo yamekuwa kipaumbele kwa ajili ya kuipa Ukraine silaha hizo za masafa marefu ambazo zimerushwa hadi katika ardhi ya Urusi na bado zina mpango wa kuendelea na urushaji wa silaha hizo. Bwana LAVROVE amesema kwamba ni wakati sahihi wa Urusi kuonyesha ina uwezo kiasi gani katika mapambano. Kauli yake ilikuja baada ya Kiev kurusha makombora ya ATACMS yaliyotengenezwa na Marekani katika eneo linalotambulika kimataifa la Urusi licha ya onyo la awali kutoka kwa Kremlin. Mashambulizi ya makombora ndani kabisa ya ardhi ya Urusi ni hatua ya kuongezeka, LAVROVE aliliambia gazeti la Rossiyskaya Gazeta. Maonyo yetu yote kwa vitendo hivi visivyokubalika vitafikiwa na jibu linalofaa litatolewa. Wale wanaohusika na mashambulizi dhidi ya raia wa Urusi na miundombinu watakabiliwa na adhabu inayostahiki, waziri huyo alionya. Aliongeza kuwa hakuna kupanda kutoka kwa adui kunakoweza kutulazimisha kuacha malengo yetu nchini Ukraine. LAVROVE alikariri kuwa Moscow inasalia na nia ya kupunguza vitisho kwa usalama wa Urusi, ikiwa ni pamoja na matarajio ya Ukraine kujiunga na muungano wa NATO unaoongozwa na Marekani. Katika hotuba ya video wiki ya jana, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kuwa Moscow inahifadhi haki ya kushambulia nchi zinazoruhusu Ukraine kutumia silaha zinazotolewa na nchi za Magharibi dhidi ya Urusi. Kremlin imeshutumu kutowajibika hasa mazungumzo ya nyuklia ya Ukraine, lakini pia kutowajibika mazungumzo hayo ni kwamba ni baada ya nchi za Magharibi kusema kwamba zitaipa Ukraine silaha za kinyuklia. Sisi tuna nyuklia na tuna uwezo wa kuzitumia mahala popote na hakuna mwenye uwezo wa kutuzuia, lakini aminini, hakuna nyuklia itakayoingia ndani ya Ukraine, ilisema taarifa kutoka Wizara ya Ulinzi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema Jumanne kwamba ilikuwa tayari ikitayarisha jibu lisilojulikana kwa kombora kwa nchi ya Ukraine ambalo litalenga betri za ulinzi wa anga na uwanja wa ndege katika mkoa wa Kursk. Na kulingana na wizara hiyo, Kiev ilitumia makombora ya ATACMS yaliyotengenezwa na Marekani wakati wa shambulio la Novemba 23 na Novemba 25. Mnamo Novemba 21, Urusi ilishambulia kiwanda cha silaha huko Dnipro na kombora lake jipya la ballistic la Oreshnik, na kulingana na Putin, kombora hilo lilikuwa jibu kwa vitendo vya fujo vya wanachama wa NATO wanaunga mkono Ukraine. Ikulu ya White House ilithibitisha Jumatatu kwamba imeondoa vikwazo vya matumizi ya ATACMS na wanajeshi wa Ukraine. Hapo awali Marekani ilizuia Ukraine kutumia silaha za masafa marefu ndani ya ardhi ya Urusi kutokana na wasiwasi wa kuongezeka kwa vita baina ya Urusi pamoja na Ukraine, lakini pia baina ya Urusi pamoja na NATO. Na wakati huu Urusi, msemaji wa ikulu ya Kremlin alisema kwamba Urusi tayari imejiandaa kutoa pigo zito kwa jeshi la nchi yoyote ambalo limehusika kurusha makombora ya ATACMS, na hapa moja kwa moja imetajwa ni Marekani iliyohusika. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba pengine Joe Biden, rais wa sasa hivi wa Marekani, anatafuta njia ya kutengeneza mazingira magumu kwa rais ajaye wa Marekani Bwana Donald Trump, kwani ameahidi katika kipindi chake kilichosalia ambapo ni hadi Januari atahakikisha anarusha makombora mazito, lakini makombora ambayo yanaweza akaitumbukiza Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya pamoja na NATO kwa ujumla katika vita baina yao pamoja na nchi ya Urusi. Hata hivyo, rais mteule Donald Trump amesema atafanya msawazo wa mambo katika uwanja wa vita baina ya Warusi pamoja na wa Ukraine, na hivyo tuendelee kusubiri ni nini atakifanya katika kutengeneza hilo. Endelea kuwa nasi wakati wote, usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein.